Mambo vipi mtazamaji wa GTV Media, na leo kwenye exclusive interviews tunazokuletea kila siku tupo na TrueName, official producer wa Free Nation. Blaza, inakuwaje?
Kama kabla kwema.
Uko fresh?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Tuonani kaka.
Tupo kama hivi mnavyotutembelea ndo tunaonekana na tunaonana.
Kaka, mawe ni mengi mtaani.
Kweli.
Moja kati ya maproducer ambao sasa hivi wameshika kijiti ni wewe. Umembadilisha Nay kumtoa kwenye rap, yani zile ngumu, sasa hivi naona naimba bro.
Kweli.
Kachangamoto kalikuwaje kumtoa kule kumleta?
Changamoto ni kubwa, lakini pia unakuta ni system pia ya mziki umebadilika sana sasa hivi, ni tofauti. Zamani ilikuwa imebase sana ki hip hop, lakini sasa hivi mziki unakuwa kwamba unaenda fulani hivi, ndio maana unaona kama kuna mapiano yameibuka vitu fulani. Kwa hiyo hip hop unapiga kiasi, lakini mziki wa kuimba at least unakuwa best kwa sasa hivi pia.
Kuna post moja nilipitia kwako, inaonyesha kabisa una feel proud kumbadilisha Nay kumtoa huku kumleta huku.
Kweli kweli, na niliongea nikasema kila mtu na idea zake kwenye beat, lakini mimi pia nimekuja na mziki wangu fulani ambao unabadilisha vitu. That's why inambadilisha hivyo bro kiasi. Na hata akifanya project kwa watu wengine, lakini lazima tuje hapa tuimalize, tufanye vitu vyote, then ndo zifanywe mix popote, ndo hiyo itoke.
Kaka, tumeona magoma umefanya na wasanii wengine tofauti na wasanii ambao wapo kwenye lebo ya Free Nation. Inakuwaje kwenye ni urahisi, kwa nini kuna urahisi gani wa kufanya nyimbo na msanii wa nje hali ya kuwa uko kwenye lebo? Hakuna zile management kudis na vitu kama hivyo. Ni mara chache sana msanii producer ambaye yuko official kwenye lebo fulani kufanya ngoma na wasanii wa nje.
Kwa hicho ninachoweza kusema ni kwamba unajua mziki ni system, so it depend. Kwa mimi hapa sijawekewa kwamba yani kuna uzio kwamba oya usifanye kazi na mtu mwingine. Hapana, huo uzio sijawekewa. Kwa mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote, na ndio maana na ngoma nyingi nimefanya hapa, nishafanya na Ibra, nishafanya na Stone, lakini wote ni lebo tofauti. Lakini kwa vile sisi hapa hatujaweka huo mlolongo wa kusema kwamba mtu wa sehemu fulani asifanyiwe kazi, hapana, hiyo inakuwa haipo. Ndio maana naweza kufanya na mtu yoyote vile.
Okay.
Ya kweli.
Turudi nyuma kidogo. Kuna msanii wako ambaye nyuma kidogo mimi na wewe tulifanya interview.
Yeah.
Tulikutana na goma ambalo lile lilikuwa linaitwaje goma amefanya na Best Nasso lile. Msanii wake anaitwa Neylat.
Ya Nelat inaitwa Kanikomesha, Kanikomesha.
Kanikomesha sasa hivi kanifikisha. Mbona ni mwendelezo wa kani kani?
Hapana, sio muendelezo, lakini hakuna tu kama series imekuwa yani. Mgongano sio idea, lakini inakuwa ni muendelezo kwa sababu ni kazi si ninaenda zinaendelea. Kwa hiyo sio mbaya jina kama likiwa hivyo, utakuta kanikomesha, kanifikisha, baadaye labda kaniacha au baadaye kaniloga. Kwa hiyo kokote sisi tutaelekea hivyo.
Kaka nani, mapiano ni muziki ambao unaona ume take over, yani sasa hivi unasikika sana. Kaka, hakuna TrueName, hakuna ujanja ambao unaweza kutumika tusiwe tuna appreciate vitu vya wageni na vya kwetu viende kwa
Kweli. Sasa hapo ni changamoto. Sababu unajua kitu ambacho labda tuseme nchi yetu tumeikaribisha ni kwamba mziki unao trendi inakuwa rahisi sana kuishi nao hapa, huwezi kuukwepa yani. Alafu wewe unaweza ukaukwepa, wenzako wakausupport, unajikuta sasa mimi ni nani? Yaani kwamba nabaki peke yangu upande huu afu nipotee. Unaona kama vipi ili nisipotee, inabidi na mimi nahamia huko huko, nitafanyeje sasa? Unaona ka mambo huko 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 huko, na mimi naelekea huko huko kwenye manani mapiano.
maproducer wengi ambao wamepita Free Nation walikuwa ni watu wanapiga zile beat ngumu kubaya, yani umeona. Lakini kwako nimeona kidogo kama mpaka masingeli yanapigwa, inakuwaje hiyo?
Sasa huo ndo mchanganyiko wa mziki na mziki tulioukubali kipindi hichi na mziki ambao tumeuona upo kwa wananchi pia, mashabiki wote ndo wanazozipenda hizo nyimbo. Haiwezekani tu wanyime haki yao, lazima tuende huko huko, yani lazima upige mapiano, utafanya singeli, nyimbo za taratibu ndo kama hivyo bado zipo za kibongo flava na zina trendi. Kwa hiyo kuna mziki fulani sasa hivi kwamba mapiano Imekuwa ni sehemu kubwa sana, ime take over na sidhani kama itamaliza mwaka huu, kwa hiyo utaondoka. Tukaona bora tu na sisi tufanye mapiano tumalizie mwaka tu mpaka utakapoondoka mwaka kesho tutajua ukibomoka nini tunaenda nao.
Mpaka Kuna mchongo wa maproducer kupata hatimiliki, yani ile kwenye ngoma kupata asilimia zao wanapoweka kwenye nani, kwako ikoje?
Ah, hiyo ni noma sana kibongo bongo. Noma yani, kwa sababu mimi mwenyewe nishai kukaa tu na kuanza kulalamika kwenye vitu kama hivyo. Wasanii wote wakanikimbia.
Wasanii watu wakasepa.
Wasanii wote wakasepa na wanajijua wakubwa wakubwa tu. Yaani ukijifanya unadai haki yako wanakuona we ni nani? Yaani unadai haki wewe, yaani wewe ni serikali au ni nani? Yaani inakuwa ngumu sana. Ni kwa mtu unaona tu bora nifanye. Sawa, tulizishane tu kwa sababu unajua watu wengi sana yani vitu vidogo sana na yani ukilalamika tu kwenye mziki wanakuzingua. Unaweza kuta mtu unalalamika tu kitu kidogo yani cha studio umeme, lakini mnagombana kabisa na mnanuniana na wasanii yani. Kweli.
Hii issue ya wasanii wakubwa kuwa hawalipi studio, hivi ina ukweli ndani yake?
Hiyo ina ukweli. Alafu mimi naona ni kutokana na the way walivyozoea, kwa sababu sijajua wasanii wengine, lakini wasanii wengi sana wakubwa yani watapokuja kufanya na kazi na wewe, anaamini kwamba yeye ndo anakuja kukutoa, wakati hajui mchango wa producer ni idea kubwa. Kama vipi ingekuwa so idea kubwa, angejaribu kuimba akapela peke yake aipeleke, afu uone kama inaiti. Haiwezi kuiti, lakini producer ni mchango mkubwa sana, kwa sababu producer ubaya zaidi, yeye pia anaweza kuimba, lakini pia ana producing, lakini pia una uandishi, wengine wanaweza. Kwa nini asifanye hivyo vyote, lakini anaamua kuwagea watu pati yao? Lakini msanii akishapata pati hiyo tu ya kuingiza sauti yake, yani ni basi akusamini, na wakati mnapoendelea kufanya kazi na ndo anavyokushusha. Kweli yani vinauma sana kwa maproducer. Yani unapata stress nyingi, lakini tutafanyaje? Ndio hivyo muziki wa bongo huko hivyo. Ndio maana sasa hivi kuna hiyo group yao imeanzishwa hapa ya maproducer. Mimi nimo.
Grupu yenu sio magrupu yao. Wewe
Yani mimi nimo, lakini pia bado hata kwenye hiyo group ya maproducer, yani bado unaona kuna kitu, yani tena bado kuna suggestion wamepewa, yani maproducer fulani hivi. Kwa hiyo yani sijajua, lakini sio mbaya. Naona tutafikia sehemu.
kuna issue ilitokea hapa katikati ya S2 Kiss na Faza ambaye ni mwanzilishi kabisa wa mambo ya Bongo Flava, anaitwa Master J. Master J alikuwa analalamika kwamba wasanii hawapati haki ile ambayo no, sio wasanii, maproducer hawapati haki kwa wasanii wakubwa.
Sorry, naweza tena nikachangia nikasema kwamba aliongea neno fulani. Hata mi kuna redio fulani ilitaka kunipa interview lakini sikufanya, nilikosa. Ila ilikuwa ni kwa nini maproducer sasa hivi wengi ni machawa. Hiyo ndo nakumbuka ilikuwa pia hivyo. Yaani lazima uwe na msanii fulani mkubwa ndo producer sasa hivi utatoboa. Kwa hiyo ndo kwamba chawa.
Ile kwako ikoje?
Sasa hiyo inategemea. Kwa mfano kama mimi ninavyofikiria, producer sio lazima kuwa chawa
Unaona ungana na Master J kwamba maproducer wana heshima kubwa, sio lazima kuwa chawa wa msanii.
kabisa, mimi naungana naye. Lakini kama unataka michongo ya haraka haraka unaweza ukawa chawa, ila kama una malengo yako marefu unaweza ukachili na ukafanya kazi zako ukasurvive kwa muda mrefu na ukafikia sehemu kweli.
Okay.
Sio lazima uwe chawa. Waangalie wenzetu kule mbele wakina Swizz Beatz, sio machawa. Yaani uko lazi kama vipi poa, asifanyi kazi. Wewe fanya yako, mimi kuna siku nikishamuona project yangu namtafuta msanii na kubaliana naye, nafanya kazi ikienda tumetusua.
Umekuwa msanii nani, umekuwa producer wa kwanza ambaye anaungana na Master J. Inaonekana maproducer kama iliwakaa sivyo kwamba wameitwa machawa nini na vitu kama hivyo. Kwa nini wewe umekuwa tofauti na wengi?
Yani kuwa tofauti na wengine nahisi ni kwa sababu pia ya malengo yako, inategemea wewe unayafikiria yaende sehemu gani. Kwa hiyo kama mimi malengo yangu sifikirii sana, yani wasanii eti ndo wanibebe. Mimi nataka nimbebe msanii siku moja nikumbuke.
Okay.
Ya, ndo maana niko hivyo, lakini sitaki kwamba eti oh bana hivi bro tufanye hichi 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 ili mimi niende, alafu mwisho wa siku tena anaweza akakudai wewe tena bado, na wakati wewe ndo umefanya beat hiyo na una haki yako, lakini ukimdai unadaiwa wewe.
Sasa ya nini hayo? Si bora tuendelee tu kufanya kazi hivyo hivyo, tukae kimya kwa muda mrefu, lakini siku tukija kuamua tumetoka, tunatoka kweli yani.
Okay.
Kweli.
True, mwaka unaisha, nini tutegemee? Tumeona msanii wako anatoa mawe na vitu kama hivyo, lakini kitu ambacho kidogo kimekuwa ni changamoto, msanii wako anatoa ngoma lakini video hatuoni.
Actually naweza nikasemaje, kuna muda tunatoa video, tunatoa na audio, tunatoa audio, tunatoa audio kwa sababu muda bado, yani tunaona kuna sehemu anafikia, lakini muda bado ambao wa kusema kwamba yeye ni msanii ambaye anaweza akatoa vitu viwili kwa wakati mmoja afu tukavisupport kwa wakati mmoja inakuwa ni uongo. Kwa sababu pia hata unapolimbikiza pale, yani kwamba video na audio alafu msanii ana kalia kubwa, inaweza ikatuletea sana cost nyingine kabisa. Ni kwamba hata viewers inaweza ikawa wana wachache sana, wana depend huku kwenye video na kwenye audio wanagawana. Ni bora tukaanza tu kama ni audio tunaenda audio audio, tukiona audio fulani inaenda tunaongezea sasa na video. Kwa hiyo lakini kwa njia kama hiyo tunaona kuna nafasi tunafikia, sio mbaya, na ni mdogo mdogo tutafika. Hapo watu wengi wana suggest, oh, msanii kwa nini asifanye ngoma na watu wakubwa? Yaani kufanya ngoma na mtu mkubwa sio ndo kutoka. Yaani tu kuonesha kipaji chako kwa muda mrefu na uvumilivu, kuna sehemu mtu anafikia. Ndio tunachoamini.
Okay.
Yeah.
Wanangu, sisi tunashukuru kwa muda wako, tumepiga story ya mambo mengi sana, lakini tutegemee nini sasa mwaka huu mpaka unaisha? Maana sasa hivi tupo mwezi wa 10 sasa unakaribia, mwaka unakata, ni magoma gani yanatoka? Au hiyo inakuaga mipango ya wasanii?
Mangoma kutoka ni mipango ya wasanii. Sasa hapo tena na mipango ya wasanii inakuwa kama tunawategemea bado.
Noma sana kwamba nyinyi mnakuwa hamna nafasi ya kusuggest kwamba ngoma hii bwana ni ya wakati huu itoke sasa.
Yaani huwezi kusuggest kwa sababu unakuta msanii umefanya naye ngoma kali na kubwa, lakini management yake bado haipo tayari kuiachia kwa wakati huo. Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka inapotoka, lakini Mungu akisaidia tunaweza tukakutana na project nyingi sana. Maana mimi project nimeshafanya na wasanii wengi sana, nikiwataja licha tu ya msanii wangu nini, lakini wengi sana nimefanya nao.
Okay. Okay.
Yani kwamba tukiplay hapa nyimbo na play kama DJ mpaka saa 9 tunaenda tu zina play. Tunaweka huku huku buku 10 buku 10 huku kote.
Nakubali bwana.
Yeah.
Basi mwanangu, asante kwa muda wako. Next time bwana, tukikuhitaji tutakutafuta. Wewe ni mwanetu, tutapigiana simu.
Nashukuru Mungu, nashukuru pia kwa nafasi hii. Pia naomba mashabiki wazidi kutufuatilia na kusubscribe machaneli yetu. Kama ya msanii wangu anatumia Official Nairat, sio mbaya, ukacheki video mpya, I mean audio mpya ya Kanifikisha, ipo YouTube na tumeiachia jana tu. Uzinduzi soon, uzinduzi soon.
Uzinduzi unafanyika lini na unafanyika wapi huo uzinduzi wa nyimbo ya Kanifikisha?
Uzinduzi utafanyika Alhamisi hii hapa. Kwa hiyo itafanyika pale Small Planet, sio mbaya, kila mtu akakaribia, ni fresh.
Instagram?
For me, mi natumia True Name Official, I mean True Name TZ, True Name TZ, yeah. Unaweza kunipata.
Okay, asante kwa muda wako bro.
Nashukuru pia bro.